Naam, ni klabu ya Young Africans, wachezaji hao na benchi la ufundi ilikuwa katika eneo hili adhimu, ambapo kimsingi sponsor wa klabu hiyo, sponsor mkuu wa klabu hiyo ambaye ni SportPesa, na huyu ni mkurugenzi wa SportPesa, anamzungumzia Abbas Tarimba ambaye anatoa speech mara baada ya taarifa za mkanganyiko, taarifa chonganishi, taarifa of course za pengine kupelekea kuvunja mahusiano mema na club of course na kupelekea pengine mtafaruku mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Unatolewa ufafanuzi na moja kati ya wadhamini ambao tunawaita ni trustees wa Young Africans. Huyu ni Abbas Tarimba ambapo kimsingi amewatoa hofu mashabiki, wanachama na wapenzi wadau wote wa Young Africans kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, akieleza kwamba hilo ni swala dogo sana, ni swala dogo ambalo kimsingi linatakiwa limalizwe kwa utaratibu maalum na kila kitu kitawekwa vizuri, kila kitu kitawekwa vizuri, kitawekwa bayana na pasi na shaka, wakati utazungumza wakati sahihi wa jambo hilo kuzungumziwa kwa mawanda mapana, basi litazungumziwa kwa mawanda mapana. Lakini hivi sasa uongozi wa Young Africans unahakikisha unatoa of course sehemu ya vuguvugu hilo ama linaondoa utata huo, na njia pekee ya kuweza kuondoa utata huo ni kuweza kuhakikisha wanasheria wa Yanga ambao wako kwa of course wakiongozwa na mkuu wa wanasheria katika idara ya Young Africans Patrick Simmons, ya kwamba kila kitu kinatakiwa kiwe vizuri, kila kitu kinatakiwa kiwe vizuri, kwa maana ya kwamba anazungumzia kwamba kesi hiyo inatakiwa iwe nje ya of course ofisi ya Young Africans, na kuna vitu vingi ambavyo pengine vinatakiwa vizungumzwe, na tukizungumzia juu ya uhalisia wa kesi hiyo ukoje, walioshtaki wana.